Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa tulikuwa tunamtangaza rasmi kwamba ndugu Vincent Yatuba ndiye mgombea halali wa kata yetu ya Nyakafulu. Kwa heshima kubwa Mheshimiwa, hongera sana. Baada sasa
Mimi niliyepo mbele yenu hapa kwa jina langu naitwa Paulo Peter Kingi, ndiye mwenyekiti wa CCM wa kata ya Nyakafulu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema sana kwa sababu ametuamsha tukiwa salama katika siku ya leo na tarehe hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu wananchi wa Nyakafulu, kata kwa ujumla, kata ya Nyakafulu, kijiji cha Shinyanga A na Shinyanga B, Lubeo, najua wako hapa, Nyakafulu mko hapa. Mimi niwaambieni, diwani tumepata, diwani tumepata. Cha msingi tushikamane kwa umoja, tukitetee chama chetu, tuache ukabila, tuache ubahili wa kwamba mimi ni nani, mimi ni nani. Tusimame kwenye msimamo ili huyu kijana tukapate ushindi wa uhakika tarehe 29 mwezi wa 10. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi, mimi nawashukuru mno. Waendesha bodaboda oye! Wangapi watamuunga mkono Vincent? Piga vigelegele kwa wingi. Amina. Baada ya kusema hayo, nisiwachoche kulingana na ratiba yetu ni mbovu. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ameelekeza. Baada ya kujitambulisha mheshimiwa diwani mawili matatu, tutaongozana kama vile alivyotangulia kusema kiongozi wangu na mratibu wangu. Lakini niwaambieni, mimi nimewaaminia wana CCM, mko vizuri. Mungu awabariki, asanteni sana.
Bodaboda oye! Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema zake na uweza wake ametufurahisha tena siku hii ya leo. Lakini nizidi kuendelea kuwashukuru nanyi pia ndugu zangu, vijana wenzangu, dada zangu, mama zangu na watu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, kiukweli nina furaha sana, nina furaha sana, nina amani sana moyoni. Sina cha kuweza kuwalipa zaidi ya kuzidi kuja kuwatumikieni vyema. Nitawahakikishia ushindi, lakini pia kubwa zaidi, tunachohitaji zaidi, tunahitaji ushirikiano wenu. Sasa hivi kilichobaki ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, sio ushindi wa mtu mmoja. Ndugu zanguni, nahitaji ushirikiano wenu, na kuanzia leo hii makundi ambayo yaliyokuwepo kipindi cha nyuma tumeyavunja. Kikubwa zaidi, tuzidi kuendelea kushirikiana kwa pamoja na umoja, ili tuweze kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi na kitu kingine zaidi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mengi tutayazungumza hapo mbele, lakini zaidi sana nisizidi kuendelea kuwachosha na tuendelee kufuata ratiba ambayo iliyoko mbele yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haya, picha stari. Haya, changamka, changamka. CCM oye! Kidole juu. Ehe. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana. Mabasi, gari zinakuwa nyuma. Mabalozi, tuanze safari. Mabalozi na bodaboda tuna
Hapa ni msafara wa mgombea wa udiwani kata ya Nyakafulu ambapo hivi sasa anaenda kuchukua fomu ya kiserikali. Pengine pia mwananchi yaweza kuwa una nafasi ukaweza pia kuungana na sisi kuelekea kwenda kutazama hapa, pengine pia ukaweza kuwa na nafasi kwenda kuchukua fomu ya kiserikali. Huyu ni mheshimiwa mgombea wa kata ya Nyakafulu Vincent Busiga, karibu. Mbele yetu ukitazama hapo nyuma yetu pia utaona msafara mkubwa kweli kweli. Yaweza kuwa mwananchi ukaweza kuchukua nafasi azimu pia ya kuweza kuungana na sisi kumsindikiza mgombea wa kata ya Nyakafulu, mgombea wa kata ya Nyakafulu Vincent Lusiga. Mgombea wa kata ya Nyakafulu ambapo anaenda kuchukua fomu ya kiserikali. Pengine pia mwananchi yaweza kuona nafasi ukaweza kuungana kwa pamoja na sisi tukamsindikiza mgombea wa kata ya Nyakafulu Mheshimiwa Vincent.
Bendera juu, bendera juu, Samia juu, CCM juu juu.
Ukitazama hapa, haya ni maandamano ya amani kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tupunge mikono bodaboda popote pale tulipo, naomba tupunge mkono, tupunge mkono namna hiyo. Haya,
Bendera juu, bendera juu, Samia juu, CCM juu juu. Na bado tupo naye, tunaenda naye, tunadunda naye, tunatamba naye. Sisi hapa nani? Waambie nani? Sisi hapa nani? Baraza nani? Ukimgusa kidogo
bodaboda, nisikie honi nyingi sana, honi nyingi sana bodaboda. Ukitazama hapa, haya ni maandamano ya amani kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani mgombea wa kata ya Nyakafulu. Haya ni maandamano ya amani ambapo tu Chama cha Mapinduzi pia tunavyoelekea hivi sasa, tunaelekea na mgombea udiwani kata ya Nyakafulu kwenda kuchukua. Haya ni maandamano ya amani kupitia Chama cha Mapinduzi ambapo mgombea udiwani.
Wazazi mnasemaje? Mnasemaje?
Dereva simama.
Asante DJ, tunashukuru sana. Asante sana.
Hii inakuwa katika nakala nne, lakini katika nakala ya nne kuna kitu kabisa cha muhimu kabisa tunatakiwa kukizingatia siku ya kurudisha fomu. Lazima ujue kurudisha kabisa passport nne kwa maana ya bado hujaajiri mgombea. Hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa tunakuzingatia. Lakini pia kuna fomu namba 10. Namba 10 hii ni tamko la mgombea kutekeleza kanuni za maadili uchaguzi wa 2020.
Microphone 1 2 check. Yeah. Yeah.
Hii pia tunaitimiza jana. Lakini pia kwa siasa nafasi ya diwani.
Microphone 1 2.
Wakati tunasubiria utaratibu,
Lakini pia katika miongozo yetu
Mheshimiwa mtarajiwa atapanda ile gari kwa mbele ili wananchi waende kumuona.
tunatakiwa siku unaporudisha fomu
Mheshimiwa wetu mtarajiwa atapanda kwenye gari lile la matangazo.
uwe ukiipe hii inajipa katika akaunti ya Amana.
Sisi hatujifichi mambo hadharani. Wakati tunarudi anapepea hivi.
Sasa hii
CCM oye!
sio picha unapiga benki ya CRDB ni vizuri zaidi ukaenda kuilipa benki. Sasa hii nayo mimi ni ratiba yangu nimeileta kama wakwetu hii sasa hii sasa viongozi, kwa shida yoyote, kwa tatizo lolote, tuwasiliane. Lengo na madhumuni ni kwenda vizuri.
Haya, njoo.